Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, nimekuja kushangaa kuona kwamba issue ya Tanasha Donna Oketch bado mpaka sasa hivi haijaisha. Hii issue ya Tanasha Donna Oketch mpaka sasa hivi bado inazungumziwa kwelikweli. Tanasha pamoja na Zuchu kuchuana kwa Diamond Platnumz. Kiukweli naona issue inakuwa kubwa, inaenda viral. Kuanzia siku ya jana tunawaletea vitu kama hivi na yes, pale ambapo inakuwa inabidi tuwaletee basi tunafanya hivyo, au sio? Tunapoona matukio yanazidi kuwa mengi, maoni ya watu yanazidi kuwa mengi, basi na sisi hatuchoki kuwaletea. Sasa tuko hapa na peji za Kenya ambapo wao pia bwana wameweza kulizungumzia ile swala. Peji za Kenya hapa naona pia wameamua kulivalia njuga hili swala kuanzia siku ya jana. By the way, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, na hii hapa hivi ni baada ya Tanasha Donna Oketch kumpelekea zawadi Mama Dangote, zawadi za birthday ambayo ilifanyika tarehe 7 mwezi wa 7 huko. So yes, na Mama Dangote akawa amepini comment ya mtu ambaye ilikuwa inasema Tanasha ndio aolewe na Diamond Platnumz, Zuchu aachwe alafu tumcheke. Sasa Mama Dangote kuipini ile comment, watu wakathibitisha kwamba okay, inaonekana Mama Dangote anatamani hata yeye kwamba Tanasha Donna Oketch ndo aolewe na Simba. Sasa Wakenya bwana, hapa naona pia wakaweka kikangoni hiyo issue, ambapo hapa amekuja tu na kuandika kwamba Tanasha Donna amepeleka gift kwa mama wa Diamond Platnumz pamoja na maua, cash money, perfume. Unaona bwana, lakini pia akaandika pia na kiji ujumbe kwa mama. So huyu hapa kwanza akaja akasema kwamba Zuchu nao hapa jamani tuko na Wakenya. Huyu anasema kwamba Zuchu nao sasa hivi, yani anamaanisha kwamba Zuchu kwa sasa hivi anasema kwamba na mpenzi wangu hani simuoni tafurani hani, akaweka emoji ya kucheka kwamba kwa sasa hivi Zuchu huo wimbo ndo unazunguka kichwani mwake, na kipanda ambacho Zuchu kinamzunguka kinachomkera ni hiki ambacho anasema nina mpenzi wangu hani simuoni tafurani, hani yuko wapi hani? Huyu akaja akasema mbona unasema ukweli? Huyu akaja akasema kwamba anasema wacha tu kwamba wacha tu kuninengea siku, sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema kwamba du, kwa hiyo unamaanisha kwamba Zuchu sasa hivi yuko analia tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba ana dona dona hani, ana dona dona hani. Huyu akaja akasema jamani jamani, kwa sababu kwamba inbox me tafadhali, comment yako imenichekesha. Kwa sababu kwamba chapati inateleza, anasema kwamba akasikia vibaya na huko. Mwingine pia akaja akasema kitumbua chake woye, kwa sababu kwamba nimependa, nimecheka kweli kweli, mwishowe nifukuze kazini kisa umbea. Mwingine pia akaja akasema Diamond Platnumz bado anamdona Tanasha, anasema kisa Zuchu hana sukari. Anasema Diamond bado anamdona Tanasha kisa Zuchu hana sukari. Huyu akaja akasema huo ni ukorofi, Tanasha ya kwake inabana. Huyu akaja akasema kwamba si tuandike ngoma sasa mzee. Huyu akaja akasema kwamba ndo maana unaitwa tutu. Jamani. Huyu akaja akasema kwamba hii joke ni ngumu sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba hii joke inakaa, hii joke inataka akili huwezi elewa. Hii joke inataka akili huwezi elewa. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz bwana, jinsi ambavyo anapeleka mapenzi yake ni kama vile okay, akaandika kidogo matusi. Kwa sababu kwamba usiwahi fall in love na mtu ako na baby mama. Hani, hani, akaweka emoji ya kucheka. So hawa ni Wakenya wanamchamba kweli kweli Zuchu, wamemtia kikangoni Zuchu, wanasema Zuchu alijichanganya kweli kweli ku fall in love na mtu ambaye yuko na baby mama. Tena sio baby mama, baby mamas. Huyu akaja akasema kwanza mrembo kukuliko. Kiswahili ya Kenya hiyo. Anasema kwanza Tanasha Donna Oketch ni mrembo kukuliko Zuchu.
Unaona bwana, so Zuchu alijichanganya kwelikweli kufall in love na mwanaume ambaye ana baby mama mzuri kukuliko. Hiyo mwingine pia akaja akasema kwamba hebu rudia tena wa msije. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba rafu mrembo kukuliko young na happened kuzaa mtoi same date na baby daddy hani. Unaona bwana, so huyu hapa anasema kwamba halafu Tanasha Donna Oketch ni mrembo young kuzidi Tanasha, kuzidi Zuchu, lakini pia ilitokea kwamba akazaa mtoto ambaye ni mtoi same date na baby daddy. Huyu akaja akasema hani ni mwachoma sana nyie jamani, mpumzisheni Zuchu kwa sababu kwamba same date na baba na wanafanana copy hani. Yani leo jamani, kila anayeandika comment ana ishia na neno hani. Huyu akaja akasema this comment off me. Mwingine pia akaja akasema kwamba wa msije. Huyu akaja akasema kwamba hakusema alisema, kwa sababu kwamba Diamond whatever style of packaging. Sijui ana maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba rule number one, sheria namba moja, always impress the mother-in-law, kwamba sheria namba moja siku zote jaribu tu kumfurahisha mama mkwe. Unaona bwana, so huyu hapa anasema hiyo ndo sheria ambayo Tanasha Donna Oketch kaitumia, ni kudili na mama mkwe tu, ambapo si Tanasha Donna Oketch hata mwenyewe alisema kwamba Mama Dangote ni mtu ambaye anasikilizwa sana na Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz hawezi kufanya kitu chochote lolote mpaka amuulize mama yake. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba rule number one, always impress mother-in-law. Unaona bwana kwamba siku zote jaribu tu kuhakikisha kwamba mama mkwe anakuwa na furaha, mnapatana naye basi kila kitu kinakuwa shwari.